Neno la Mungu linasema yeye Bwana akiinuliwa anawaleta wengi kwake, si ndio? Kwa hiyo pale jina lake litakapoinuliwa kwa kupitia ushuhuda wako, wengi watamkimbilia Bwana. Hatutahangaika kwenda kuwatafuta, watakuja watasema nimekuja, maana ushuhuda huu sio wa kawaida. Huyu binti sio wa kawaida, huyu mgonjwa sio wa kawaida. Nimemuona Bwana kwa ajili yake, namtaka huyo Bwana wake. Haleluya. Usichoke kungoja, acha Bwana ajitukuze. Yusufu alisubiri, aliendelea kungoja, akasema nitaangalia mpaka pale Bwana atakaponitendea. Kitu kikubwa, hakumtenda Mungu dhambi. Katika kungoja unaweza vikaja vishawishi hapo katikati. Wanaweza wakaja wanaume wakasema, sikia binti, mimi nataka nikuonje kwanza, nikuonje kwanza ndipo nitakapokuoa. Dada, usikubali. Unaonjwa onjwa kwani wewe asali? Unaonjwa onjwa kwani maparachichi ya Mbeya? Maparachichi ya Mbeya nikwambie, ukitaka kununua hamna kununua bila kuonja. Unaambia hebu nikatie kidogo nionje. Sasa wewe unakatakata vya nini? Acha, ficha hiyo. Usikubali, kwa sababu bado wakati wake. Haleluya. Hiyo mali na mwenyewe. Usimwonjeshe huyu kesho, ukamwonjesha huyu kesho. Vumilia. Hata kama mwili unapambana. Tatizo mwili unapambana kwa sababu umemwacha Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo mambo yote yanakuwa free. Bwana anapigana na hiyo mapambano ya mwili. Hizo changamoto za mwili Bwana anapambana nazo. Niwaambie kitu. Kuna mtu alikuja kunichumbia. Kuna mtu amekuja kunichumbia. Ananiambia Bwana amesema naye mimi ni mke wake. Nikasema acha Bwana. Lini amesema naye? Alinisumbua, amenipigia simu. Jackie Kizungu anajua. Huyo ameendelea kunisumbua na kunifuata. Naomba nipe appointment nije Dar es Salaam. Sijui nini, yana kaelezea, nikamwambia kutakuwa na karakana, njoo kwenye karakana. Sasa tuna mkutano huko, nikamwambia okay. Basi mimi utaweza kunipata. Tukaenda siku ya nani? Siku ya WCC Day. Sasa akasema kabla, nikakumbuka kuna WCC, nikamwambia njoo siku ya WCC Day. Njoo. Kwa sababu amenisumbua, kanitumia meseji za kutosha, kafanya ya kutosha. Mwanaume akaja bwana. Katinga suti kali sio kwa ya kawaida. Akasema sikia, nikwambie binti, mimi nakupenda. Kwanza akafungua Biblia, alinisomea maandiko kama 10 vile. Jamaa anatiririka upako. Sasa mimi naona anachelewa, maana ikabidi tu nimpe muda nimsikilize. Sikiliza anachotaka kuambia. Akanitajia maandiko. Baada ya kumaliza nikamwambia okay, umekwisha kumaliza? Akaniambia eh. Nikamwambia sasa sikia. Unajua, nikampa historia kidogo. Nikamwambia unajua Mitimingi alikuwa mwanaume ambaye sidhani kama ninaweza kuona mwanaume mwingine zaidi ya Mitimingi kwangu. Nikamwambia Mitimingi ameificha aibu yangu toka kuwa nikiwa mtu si kitu mpaka kunileta hapa nilipo. Leo naweza nikaongea kwa Kiingereza haka, ni Mitimingi alifanya kazi. Mimi nimetoka kwetu, nilikuwa sijamaliza masomo, Mitimingi akanipelekesha bwana, nikafanya QT, mtoto watu nikapiga nikafaulu. Mitimingi hakuniachia hapo, akanipeleka English course. Nikasawazisha kule Kiingereza, ingawa nikaferiferi hapa Dar es Salaam pote. Akanipeleka chuo fulani huko, nikasoma Kiingereza kikakaa mahali pake. Nikaambia sio hicho. Yaani hizo nikawa nampa CV za Mitimingi. Usiwe unajing'ata meno, toa CV. Toa CV ili watu waweze kugwaya. Haleluya. Usijiachie achie kiasara. Nikaanza kutoa CV za Mitimingi. Nikaambia sikia, Mitimingi ya kuishia hapo. Akanichukua akanipeleka Bible school. Nikasoma Bible school.
Akanitoa hapa akanipeleka wapi? Uganda. Nikaenda nikasoma Uganda kwa pesa yake, yeye anakaa na mtoto. Nikaambia Mitimingi, akanipeleka Marekani. Nikaambia mimi sikuwahi kuwaza kama siku moja nitaenda Marekani. Mitimingi, mwanaume Mitimingi, CV yake akanipeleka Marekani. Haleluya! Mtoto wa kike nikaingia jiji la nchi ya watu huko. Sijui wanasema ugaibuni, ndio hivyo. Mtoto nikaingia na mimi najifanya ni mtu. Huyo ni nani? Peter Mitimingi. Mwanaume Peter Mitimingi kafanya, kaonyesha CV yake. Nikatoa CV. Nikaambia mtoto, nikasimama mbele ya wazungu 300 wanawake, nafundisha Kiingereza ambacho Kiingereza chenyewe nikawa najiuma, lakini nataka nikwambie pale Bwana alionekana. Watu wenye Vingereza vyao wamekaa chini wanaandika kwenye madaftari, mwanamke anatabiri habari za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kutoa CV. Amina. Ananiongezea, anasema kwanza Peter kanipa watoto wazuri. Yes, Peter kaniachia zawadi za watoto wazuri. Ninaye mtoto wa kiume lakini ninao warembo. Ningetamani baba wao angekuwepo apokee mali. Lakini Peter kaniachia mimi ndio nitakayepokea. Haleluya. Nikasema kwa heshima ya mume wangu alionipa. Mume wangu alikuwa ni mume, lakini alikuwa ni rafiki yangu. Alikuwa ni shosti wangu. Tunaweza tukaongea hata wewe ukisogea pale unasema I see. Watoto wangu mimi walikuwa wanatamani washinde chumbani kwetu kwa sababu ni wanaona ile communication na baba yao. We are just friend, yani ile friend ya hasa. Ukimuuliza pleasure kila wakati anataka ingie chumbani. Naambia wewe mwisho pale size. Mambo mengine ni baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke nikatoa CV zangu. Nikaambia kwa heshima ya mume wangu, sikia. Nikaona ni zawadi gani nitampa Mitimingi. Nikaona Yesu ameamua kumchukua Mitimingi. Bwana akaamua kunichukua. Akasema wewe bado ni mdogo, haijalishi. Nikaambia sikia, zawadi pekee nitakayompa mume wangu mimi kutokuolewa, mimi kukaa kama nilivyo. Akasema wewe ni mzuri. Nikamwambia kweli ni mzuri. Nikasema kweli ni mzuri jamani, mimi ni mzuri. Mitimingi Peter Mitimingi hakukosea. Alitafuta mtoto aliyetulia. Kwanza nilikuwa mtulivu katika magoti kumtafuta Bwana. Ndio maana Mitimingi alinitafuta. Lakini sasa sitaweza kujirahisi, siko tayari. I'm sorry. Akajaribu kutoa andiko, unajua nasema ni bora muwe wawili kuliko mmoja. Nikamwambia we stop hapo hapo. Tena ukiniendelea nitakublock simu zako zote. Nikawa mkali. Jamaa akashindwa kuendelea kuongea. Nikamwambia ila ukitaka pale kanisani kwangu, kuna wadada warembo. Kuna wadada wengi warembo, nitakupa mwanya. Haleluya. Usijirahisi binti. Wewe ni wa thamani. Thamani yako naijua mume wako. Utampelekea mume wako tu. Mimi nilijitunza. Mpita kanipata, nikaenda kwake kwa heshima. Na sasa ameondoka, natunza heshima yake. Mungu anisaidie. Haleluya. Usikubali kujiachiachia, sijui huku kwa nani, leo huko kwa nani. Funga mlango, weka kufuli kubwa, tena 6 kila kilo 6. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa uvumilivu. Ukikosa kuvumilia utakosa yule mtu wako. Mimi nilichumbiwa na watu 9. Mitimingi alikuwa wa 10. Hivi leo ningekuwa nimeacha kuwa mvumilivu, ningepapalika papalika na zile mali walizokuwa nazo. Leo ningekuwa na heshima nilionayo? Nisingekuwa na heshima. Heshima hii Mitimingi, Peter Mitimingi kaniletea heshima. Kwa sababu na mimi nilikubali nikakaa chini kwake kumilikiwa. Kuna wanawake wanasema, wanapandisha vichwa kwa waume zao, wanasema wewe nini wewe? Mimi ninazo. Unazo nini? Funga mkia. Wewe ukishaolewa ni mali yake.
Wewe si kitu kwake, wewe ni mali yake. Wewe tii, acha jeuri yako. Ndio maana Mungu alisema sisi tutii, kwa sababu alijua utii huko kwetu, akatuwekea sisi tutii. Sasa usipotii utaangamia, utapoteza muujiza wako. Vumilia. Mimi nikavumilia. Walikuwepo wenye sifa zao, wenye nyadhifa zao, na nyadhifa zao walishakuondoka. Nikabaki napita MITIMINGI nikitamba. Vile vile alivyokuja, alikuja kama kijana, kijana tu mvulana yupo yupo, lakini huyu nikasema huyu ndiye Bwana aliyeniletea. Nataka nikwambie maisha yangu nimeishi na furaha. Ndio maana MITIMINGI nitamlilia mpaka kesho kwa ajili ya mazuri aliyonitendea. Huwezi ukalia kwa namna hii kama mume wako hakukutendea vizuri. Sasa basi nawapa nafasi wanawake, fanyeni vizuri kwa waume zenu. Hao wanaume ni wazuri, wana uwezo wa kukutendea. Tena leo ni Valentine Day, si ndio? Umefanya nini kwa ajili ya mume wako? Umemwandalia nini? Hata neno tu la kusema happy Valentine hujamwambia wewe, alafu unasema mimi wangu anipendi, mimi wangu akupende kwa ajili ya nini? Mwambie happy Valentine. Anajiona na mimi mwanaume, kumbe ninapendwa. Mimi nimemwambia happy Valentine Jesus. Wow. Hallelujah. Mimi nimemwambia happy Valentine Jesus. Yes, is my husband. Kitu ninachotaka kukuambia binti, uwe mvumilivu. Hallelujah. Asante babangu. God bless you. Uwe mvumilivu. Asante mwanangu wa kiroho. Hallelujah. Zingine sio zinatoka. Unajua ukileta hivi hata vitu Bwana atakuwa anaviongeza vingine. Mbarikiwe mpaka mshangae. Ukiwa mvumilivu utapokea, utapata mme mwema. Mimi ningepata tu wale ambao washomolo shomolo, leo hata ningekuwa sina sifa hii. Lakini nikatulia, nikawa mvumilivu. Akaja mwingine anasema, hey, nikikataa saizi nitamchelewa, labda atakuja mwingine. No, atakuja the perfect one. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwe wavumilivu. Vijana, muwe wavumilivu. Mwingine akishaona ameanza, huyu naye atajipendi vizuri. Kujipenda ni nini? Wewe ndio utakayemfundisha. Mimi watu walimwambia, walisema kwa MITIMINGI, wakasema MITIMINGI mwenyewe katuletea mke hajui hata kuvaa. Si akanifundisha, mmeniona eh? Kumbe nilikuwa sina kifaa. Usimwangalie binti kwa nje ukasema hajui kuvaa ndio unamwacha. No. Hiyo sio kitu cha kumwangalia, sio kasoro hiyo. Kuvaa wewe ndio utakayemfundisha. MITIMINGI amenifundisha kuvaa. Leo naweza nikakutokea hivi, kesho nimetoka vingine. Ndio. Kwa hiyo unamkataa binti mzuri eti hajui kuvaa. Utapata wa kuvaa, lakini ndio wale ambao wametoa mapembe. Kumbe wanakupeleka jehanamu, utapata wakina Delila. Shauri yako. Pointi ya tatu, zijue ahadi za Mungu juu yako. Haleluya. Ahadi za Mungu juu yako zinasemaje? Anasema nitakupa mme mwema, utapata mke mwema, sio utapata Delila. Samsoni alidanganyika mwenyewe, lakini Mungu alikuwa amekusudia kumpa Samsoni mke mwema. Kwa ajili ya ile chombeza chombeza zake tu ndio akasahau. Na Delila wanajua kudanganya eti. Wanaume, Delila wapo. Hatusomi tu kwa Samson, hata leo wapo. Kimbia Delila wapo. Vijana wangu kimbieni Delila wapo. Haleluya. Simameni strong. Mlishwe neno la Mungu muweze kutambua yupi mme mwema, yupi mke mwema. Maana usipokuja tukakufundisha hutaweza kulitambua hilo. Lakini ukisimama na Bwana utaweza kuzijua siri za Bwana. Utaweza kutambua yupi ndiye sahihi na Bwana atakutendea. Haya, ukizijua ahadi za Bwana, neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 138 mstari ule wa pili,
Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Bwana ameikuza ahadi yake kuliko jina lake.
Akasema ahadi nilizomwahidi huyu, yani akazisima, anazisimamia ahadi zake hata kuliko jina lake. Anasema amekuza ahadi yake kuliko jina lake. Ndio maana anasema hivi, unapoomba nenda mbele za Bwana kwa neno la Mungu. Unamfunga Mungu na maneno yake, kwa sababu yeye kwa neno lake una uwezo wa kumdai ya kwamba Baba umesema, Baba umesema. Unataka nini? Unasema. Ahadi ya Mungu inasemaje kwako? Usipojua ahadi za Mungu utapotea. Kwa hiyo neno la leo na kitabu hiki kinatufundisha sisi kuzijua ahadi za Mungu. Tusimamie ahadi zake, tutaweza kupona, hatutaweza kuingia pabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.